Hello fam, mambo vipi? Niite Viva, Ukingo, Mamjengo, Mlima wa Sayuni, Toyota. E bana, katika wiki kwanza, sio wiki hii tu, yani tangu Jumamosi last week mpaka leo, na nafikiri mpaka hii wiki inaisha, mimi nitakuwa napokea macomeback, maana macomeback nayoyapata sio ya mchezo. Wali wangu wali mmekuiva humu ndani, mbona kama naogopa, mnanitetemesha, nasikia raha vipi? Labda tu niwape habari zao, hakuna anayetoka kwake. Amenunua kiwanja, wewe ukuwepo, ulikuwa kwenu Mbwinde huko, mtu kanunua kiwanja kafyeka yeye, wengine tunafyekaga wenyewe viwanja vyetu, tunachukua makwanja tunafyeka, tunaanza kujenga, tunapikia wale wajenzi sijui ndio wa mafundi tunawapikia, tunakuwa kama tena mama ntilie, no sweat. Imeema lenta imeenda, tumeenda kukupa bati sijui kwa Msauzi yuko wapi. Leo hii uje uniambie jamani, na mimi mume wako, kwa hiyo nikusaidie nini? Aliyekwambia mimi mkunga nani labda eh? Aliyekwambia mimi mkunga nani mwali? Leba zimejaa kila mahali. Kwa kifupi, hakuna anayetoka kwake 2026 mpaka milele. Mnavyotaka tunataka, tumegundua janja yenu mwali wali wangu. Kama mna mashindano ya kuzaa mzae, lakini wa kutoka kwake mwaka 2026 sijamuona mwali, kwa sababu hakuna jipya, hakunaga jipya wali. Mpaka watu wa Mtwara peleka Tarime, Kilimanjaro, Singida, yote watu amna anayetaka kutoka kwake. Watu wamekaa hawasikia, waambiwi njoo unavyokuja kwako siji, kwangu nisikuone. Mm-mm. Tusitafutane ubaya. Kama shengesha nalifanya humu ndani kwangu, naliwasha nalizima mwenyewe. Nimetoka kwetu mimi kigoli mzuri, nikarudi kwa baba yangu na maziwa yako huku. Kitu gani kumtisha baba yangu? Sasa anaanza kuogopa, "Ah, huyu wa kwangu kweli." Mm-mm. Nilikoharibiwa nitakaa huko huko. Eh, twende kwenye stori yetu jamani. Kwanza mimi sitaki matatizo na watu jamani, naomba niwasanue wale wanaopenda kunukia kama mimi. Oh, wewe Mcviva, nimekutana naye kwenye sijara unanukia, nimeenda pona perfume yako nimeambiwa imeisha. Sitaki lawama. Kwa wewe ambao unaenda pale Lola kuchukua perfume yako pendwa, kuna watu walienda pale, oh, nataka perfume ya MC Viva, wakaambiwa imeisha. Maana watu walienda pale kuzoa, sio kununua. Iliisha maana ilichukuliwa haraka haraka, mzigo umefika, mzigo umefika wa kutosha, wahi haraka kabla haijaisha. Na nimeambiwa hivi, wewe unajijua ni wa mkoani, sio wa Dar, wa mkoani, hiyo unakaa Tarime, unakaa Sumbawanga, sijui unakaa wapi, popote Tanzania hii unapokaa, ukichukua perfume yako ya 50,000 pale, delivery free mpaka kwako. Itafikafikaje? Mwachie Lola. Sharti useme hivi, jamani, nimetumwa na MC Viva free, yani delivery free wa mikoani. Wadaa, tuendelee tu na maisha yetu. Perfume iko pale, usisubiri pita mpaka iishe, maana ukienda pale oya MC Viva iliisha, iliisha hii. Alafu na Lola na mimi kwangu imeisha hii, maanake sio kama naongea hapa dada yangu unioni na kuangalia vizuri eh, mimi kunuka kibeberu sio kweli. Shengesha nitalifanya kuna nuka jasho. Shengesha inabidi ufanye huko unanukia mwali. Bwana imekuja hii. Lola, naomba mzigo mwingine huu. Mimi habari za kufedheheka barabarani sitaki. Namba za simu hizo hapo, ofisi iko Tegeta. Delivery mikoani inatumwa kwa uaminifu. Wa mikoani free delivery. Shoga yangu leo tuko na shoga yetu. Huku ndani ni wa siku nyingi, sio leo, sio wa jana. Kama unatujua kwa tunagawa uongozi huku ndani, basi huyu ndugu yangu angekuwa mweka hazina hamna hamna. Shoga yetu mi nimeanza shengesha lake hili, mi nimeanza kulifahamu Januari ili tuko Julai, Januari. Yule bwana tunamkamatia hapa, tunamkamatia hapo, tunamkamatia hapa, tunamkamatia, anatusaki kama nyoka huku na huku. Mungu saidia hapa, mwezi wa tano yule bwana tukamkamata hivi, baba katubu, kashusha miungu yote unayojua wewe kaipanga hapo, kaapia kwa miungu yote. Watu waogopi kiapo, mpaka alikuwa anataka kushika na Biblia baba yetu akasema tutammaliza huyu, tutammaliza, na kama tutammaliza yeye tutamaliza kizazi. Jamani, nyinyi mnawapagapaga bure, balaa inaweza lisikukute wewe likawakuta watoto wako. Ogopeni kuwapa. Biblia ishasema maneno matakatifu yashaongea, lakini watu hawamsikii. Yaani nyinyi zinaa mmeiheshimisha mpaka mmetaka tena kuiona, yaani sijui imetaka yule bwana kwa kuwapia, ndugu yangu, hakuna anayempata Tanzania nzima hii, nakwambia yule bwana kwa kuwapia, kwa miapo, uso mkavu vibaya bwana.
Akatubu pale, mke wangu, mimi sirudii tena, nikirudia tena fanya chochote mke wangu, naomba unisamehe waifu, nikirudia tena mimi labda sio mimi, amua chochote, mimi sintokulaumu napokuambia wewe, unanielewa? Mimi neno langu nalisimamia, najua nachokisema, najua. Tukasema jamani, funika kombe mwanadamu apite, msamehe, maisha yaendelee. Ah, tukasamehe, tukatolewa out sisi. Sisi hapa tukaenda kufanyiwa shopping mwali, sisi tukashangilia hivyo, tumeshinda. Subutu. Ndio maana nakwambia ndugu yangu, wanapoachana kwa kusikia, oh, mke wangu basi mi na yeye sitaki tena, nimeachana naye. That's number one. That's step number one. Number two, na maana wewe uzidishe ulinzi bana. Wale ndugu yangu watatafuta namna ya kuimarisha ulinzi sasa, ili wewe usijue. Ndio ile wanabadilisha password, ndio ile wanabadilisha namba za simu, wanafanya vimwanga vyote ili wewe usijue, si tayari ushajua. Kwa hiyo mwali, akili naomba iwe active. Nimekwambia tupo kwenye mapambano, usilale mwali. Vita ya ndoa unacheza wewe mwenyewe huko ndani, hakuna anayekusaidia. Mei imeisha, Juni ikaisha, Julai sasa yule bwana ndani yupo kawaida, lakini tushaanza kuona kama kuna mabadiliko. Mara tena anajirunisha bila sababu, achikaa yuko busy na simu, mara ukatoka, mara sijui ruhusa zisizoeleweka, anarudi nyumbani saa 4. Saa 4 hiyo yeye ataaga, kuna rafiki yangu mmoja akaniambia amepata matatizo, amepata changamoto. Yaani marafiki zake wote wakipata changamoto, yeye ndo mtatuzi kila siku yeye kama mlezi wa wana. Sisi haya letu rohoni, tushajua mambo yasharibika. Bwana siku sio na jina, Mungu amfichi mbaya. Sema ehe, yule bwana katoka nyumbani vizuri Jumamosi hiyo hiyo, Saturday mama, weekend yenyewe iko hot. Bwana kapigilia viwalo, kapigilia vibaya, katoka kawaka. Ukikutana na mwanaume, mwanaume si ndio huyu ananukia, sio anapata perfume zake Lola yule ananukia, yani usisikie, usiambiwe, yani yeye na jini wanapishana hivi. Katoka kamwaga mke wake vizuri, na atoka anaenda kuzunguka zunguka huko, na arudi kaenda katika uzururaji. Sisi tena haya, wife material yuko nyumbani. Baba yule kawasha gari yake, huyo kaondoka. Njiani akampiga mke wake, sio anamwambia nini, oya, pokea simu vizuri. Katika kuongea yule bwana, kumbe anaongea na mke wake huku ana type message. Saa ngapi situjie sisi? Jiandae na kuja, nataka tutoke out leo. Halo, usiyempenda kaja. Ai, ai, inaitwa hivi wrong destination. Mwali lilifika lile limeseji kama lilivyo, lilifika kama lote, unanielewa? Kwanza unaambiwa yule dada akaitwa babe, kitu ambacho hajawahi kuitwa, yani sio kawaida yao. Babe, jiandae nakuja kukuchukua, nataka tutoke out. Dada saa ile ile, ndugu yangu, akili lazima istaki pale. Huyu bwana kaniaga anatoka, huyu bwana nimeongea naye, kuna maagizo kanipa, kwa sababu message inaingia, walikuwa wanaongea, ndio maana akachanganya mafaili. So nanielewa vizuri huyu bwana wa kuniambia, manake message sio yangu. Dada akachanganyikiwa, saa ngapi? Viva yuko wapi? Na mimi ndugu yangu siku nilikuwa sijui siongei na watu sana, kiki moja tu rrrr. Mwali saleko alaikum salam. Bwana Yesu asifiwe. Mimi amina. Tumsifu Yesu Kristo milele amina. Mwana kondoo ameshinda. Mimi nikaitikia vipi? Akaniambia vipi, kuna message imeingia kwangu kimakosa. Nikasema samani, naweza kuiona message imewekwa mpaka na makopa, message iko decorated, message ya moto. Hey. Nikamwambia mwali, basi siku tuliokuwa tunaitafuta ndio leo. Sasa usikurupuke mwali, tafuta kinywaji cha baridi. Una friji? Ndio. Freezer? Ndio. Una ice? Ndio. Tafuta glasi upate kuweka ice, chukua na kisoda chako cha baridi, ukiweka upate energy glucose, maana tunaingia kazini mwali. Hey, tunadondosha jitu huko. Mwali akafuata instructions. Nikamwambia sasa message usijibu kwa sababu utamshtua. Anza kujiandaa mwali, anza kujiandaa, tafuta kigauni chako kizuri, paka lipstick yako nyekundu, vaa haili yako leo Jumamosi, unaelewa vizuri, Mwali, chukua kiwigi chako kichane, kama ndo wotawevu sijui chana mwali, nyooka, yani ukisimamisha pisi hapo imenyooka. Baada ya hapo ikifika saa 11 mwambie tayari nimevaa, naomba uje unichukue, sitaki kuchelewa, naomba uje unichukue. Baba kama wewe, jichukua kabisa video, tuma video ya maana. Yule baba alivyoona zile message kashangaa, kwani unataka kwenda wapi? Akaambia "Eh, rejea message hapo juu, rejea kichwa cha habari yahusu kutoka." Yaani hivi hii video yangu na hiyo message yahusu kutoka, hiyo yahusu imalizie, unaweka yako YAH vinukta vile.